Karibu tena wapenzi watazamaji, niendelee kuwapasha yale ambayo yanazidi kutrendi katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Ombi langu ni kwamba kama wewe ni mgeni upige tu subscription ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu tukiendelea kupashana. Kampuni moja kutoka upande wa Marekani imeweza kujitokeza na kumlaumu Rais William Ruto kwa kutojibu maombi yao ya kupewa uwanja wa ndege wa JKIA waweze kuunda upya. Na haya yanakuja kipindi ambapo wananchi wameweza kukataa kampuni ya Adani kutoka upande wa India. Sote tunajua kwamba tayari William Ruto na utawala wake wamekwisha peana uwanja wa ndege kuelekea India kwa kampuni ya Adani kwa miaka 30, kumaanisha sasa hivi ni 2024 up to 2054 kampuni ya Adani ndio itakuwa inamiliki uwanja wa ndege, ndio itakuwa inakusanya pesa zote zinakuwa zao. Just imagine leasing a government parastatal for 30 good years. Hatujakataa kukarabati ule uwanja ni vizuri, lakini hata sisi wenyewe wa Kenya tungemaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya, tuache matumizi mabaya ya hela za wananchi, tunaweza tukajenga uwanja wetu wa ndege. Just imagine ule uwanja unahitaji 264 billion kuweza kuunda. Ni bilioni ngapi ambazo zinapotea kila siku? I remember the former president Uhuru Kenyatta claimed that in every day the Kenya, was it every day or 2 hours? Kenya loses 2 billion. Zile ambazo zinapotea kutoka kwa serikali. Uhuru Kenyatta aliweza kusema hivyo. So endapo tutaweza kuchanga hizo pesa ambazo zinapotea kwa njia ya ufisadi, si tunaweza tukaunda uwanja wetu wa ndege? Sasa kampuni hii kutoka upande wa Marekani imeweza kujitokeza na kusema kwamba walituma nyaraka za maombi kupewa kukarabati uwanja wa ndege mwezi wa 6 katikati, lakini hadi wa leo jumbe zao hazijawahi jibiwa. Because tunaambiwa hivi, sikiliza hicho kizungu kidogo. An American company has faulted President William Ruto's administration for failing to respond to its proposal to renovate the Jomo Kenyatta International Airport. The Buenos Aires-based company, in an interview with Bloomberg, revealed that it submitted a presentation letter to then Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, seeking a deal to revamp the country's main airport. According to the firm, despite submitting proposal in mid-June, they were yet to receive any response from the Kenyan government concerning their request. So far, we haven't had any response from Kenya government to that letter of presentation, stated the company's official who spoke to the publication. The company's interest adds to a private bid by Indian billionaire Gautam Adani to take over Kenya's main airport and run it for the 30 years. Kwa hivyo, unajua kipindi ambapo serikali ya Kenya ilikuwa inajitetea mbona waliweza kupea kampuni ya Adani kandarasi ya kujenga uwanja wa ndege, walisema kwamba Adani ndio ilikuwa imetuma ombi la kupewa ule uwanja, kampuni hiyo peke yake. Lakini sasa hivi Kuna kampuni kutoka upande wa Marekani ambayo imeweza kusema kwamba waliweza kutuma maombi yao kwamba na wao wapewe uwanja ule wa ukarabati, but hawajawahi jibiwa. Wameweza kuona tu news kutoka nchini Kenya, Wakenya wakiandamana wakipingana na Adani kuchukua uongozi wa Kenya. Hiyo kampuni inaitwa Buenos Aires kutoka upande wa Marekani. Nimeweza kuona Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba maybe hii kampuni ya Adani kutoka upande, yani hii kampuni ya Amerika ambayo iliweza kutuma maombi yao kupewa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kuweza kuukarabati, haikuweza kupeana hongo. Because tunaambiwa huyu Mkenya aliweza kusema hivi: US company did not make the deal by following Kenyan deal making principles. What are the Kenyan making deals? What are the Kenyan deal making processes or principles? Number one, lazima uweze kuhongana ndiposa uweze kupewa kazi. Si hata wewe ukienda kuomba kazi katika afisi ya serikali, yule mwenye ameweza kulipa hela ndiye anapewa kazi, lakini wewe mwenye hujaweza kulipa kitu kidogo hauwezi ukapewa hiyo kazi. So huyu Mkenya mwenye anaitwa Fred Otieno, yani anamwambia hivi, maybe hamkuweza kufuata njia za Kenya ili muweze kupewa kazi. Na njia za Kenya ni gani? Hongo. Because juzi Senator Onyonka aliweza kutuambia kwamba agent wa Adani waliweza kupatana na aliyekuwa waziri wa uchukuzi kipindi kile Mr. Kipchumba Murkomen upande wa Dubai, na wakaweza kubadilishana hela. Tangia wakati huo walipoweza kubadilishana hela, huyu agent wa Adani akaweza kumpea Kipchumba Murkomen hela. Tangia wakati huo ndio tumeweza kupata Adani imeweza kupewa Mombasa Port waweze kuikarabati ibebe feri nyingi. Tangia wakati huo ndio tumeweza kusikia kwamba Ketraco pamoja na KenGen itakuwa chini ya usimamizi wa Adani. Kutoka hapo ndipo tumeweza kusikia hata Social Health Insurance Fund itakuwa inasimamiwa na Adani. Kutoka hapo cha msingi tena zaidi ni Jomo Kenyatta International Airport. Wakenya wameweza kustajabishwa na kuona hiyo kampuni ya Adani ikichukua uongozi, tukiona for the next 30 years. What are the reasons as to why Wakenya wameweza kukataa hii kampuni ya Adani? Number one, it is because of corruption. Hii kampuni mahala ambapo inafanya kazi, lazima hilo taifa liweze kulia. Wamenyang'anywa pesa, pesa zao zimetumika vibaya. Take an example of Sri Lanka. Take an example of Bangladesh. The other day, Switzerland freezed the accounts of Adani because Adani iliweza kupata pesa kwa njia ambazo hazipaswi katika taifa lake la Switzerland. Sri Lanka wakafukuza Adani because of corruption. Bangladesh wakafukuza Adani because of corruption. Who are we, Kenya, to accept this company? And that's why unaona wananchi wengi wameweza kukata hiyo kampuni because of corruption. Lakini sasa serikali ilikuwa imesema kwamba hiyo kampuni peke yake ndio ilikuwa imetuma ombi la kupewa kukarabati uwanja wa ndege. Sasa hivi kampuni moja kutoka upande wa Marekani imeweza kujitokeza na kusema kwamba serikali haijaweza kujibu ombi lao la kupewa kukarabati uwanja wa ndege. Kumaanisha the President William Ruto, despite America proposing, giving the proposal, waliweza kulenga hiyo kampuni ya Amerika wakapeana kuelekea India, mahala ambapo waliweza kupewa hongo. Reason number one, that is reason number one, because of corruption.
Reason number two as to why Wakenya wanakataa Adani, it is because of money laundering. Wanapata pesa kwa njia ambazo hazipaswi, hazifai. Upande wa India wanatuhumiwa kwa kuweza kuwauzia wananchi wa India madawa ya kulevya aina ya cocaine. Kipindi ambapo mtu anauza unga aina ya cocaine, si anapata hela ya pesa nyingi? Hizo sasa ndio wanaita money laundering. Anapata hela ama wanapata hela kwa njia ambazo sio nzuri. Viungo vya mwili vinauzwa, wanapata pesa kwa njia ambazo sio nzuri because of money laundering. Number three, the reason as to why Wakenya wengi wameweza kukataa hiyo proposal ya Adani, it is because katika agreements za Adani na Kenya waliweza kuelewana kwamba baada ya miaka 2 wale wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi upande wa JKIA watafutwa kazi, then waambiwe kwamba waweze kutuma nyaraka za maombi ya kazi upya. Do you know what are the risks of losing a job? Unajua kweli athari ambazo ziko baada ya wewe kuweza kufutwa kazi and then unaambiwa kwamba uweze kutuma nyaraka upya. Unaweza ukapata hiyo kazi ama usipate. That is the reason unaona wananchi moso wale wafanyakazi wa JKIA wanaandamana wakiwa wanakataa kamwe kwamba Adani isije ikachukua uongozi wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport. But swali linazidi kusalia, kizungumkuti bado kinazidi kusalia pale ambapo ni kriteria gani ambayo serikali iliweza kutumia kupeana kandarasi kuelekea upande wa India katika kampuni ya Adani kwa miaka 30. Which criteria did they use? Hilo ndilo swali ambalo hata mimi najiuliza. Just imagine Adani inaambia Kenya kwamba mkitupea hii kandarasi, number one, you will not renovate any airport in Kenya, be it Kisumu, be it Mombasa, be it Bungoma, you will not renovate because tutakuwa na nguvu za kusema nchini Kenya. Adani imeweza kupewa mpaka KenGen na imeweza kupewa Ketraco, kumaanisha tutakuja kuongezewa nguvu za umeme, tutakuja kuongezewa pesa za kununua tokens za nguvu za umeme. What is your take, ladies and gentlemen? Should we relax and watch our country ikiwa imeuzwa ama tuweze kusimama? Unajua hii kampuni ya Amerika imeweza kujitokeza wazi na kuzungumza haya baada ya serikali kusema hivi eti kwamba ni Adani peke yake iliweza kutuma maombi. So Amerika inataka kuhakikishia serikali ya wananchi, yani serikali ya Kenya na wananchi wake kwamba serikali ya Kenya Kwanza inadanganya eti kwamba ni Adani peke yake iliweza kutuma nyaraka, kipindi ambapo mpaka kuna kampuni kutoka upande wa Marekani ambayo inaitwa Buenos Aires ambayo iliweza kutuma nyaraka za maombi kuweza kukarabati uwanja wa ndege. What is your take, ladies and gentlemen? Hii Kenya yetu tutamaliza corruption kweli? I'm very sure maybe hii kampuni kutoka Marekani haikupeana hongo na hii kampuni kutoka India ikapeana lundu la pesa, and that's why unaona waliweza kupewa kandarasi. What is your take? See you in the next video. Asanteni sana.